Leo nimekuja kukumbusha kwamba mapambano yanaendelea, vita bado ni kali, mambo yamechafuka sana huko nje, na nimekuja na kanuni moja tu ambayo ni moja kati ya silaha ambayo unaweza kuitumia huko vitani, na sio nyingine, ni hii kwamba kataa kabisa mazoea na shida, kataa kabisa mazoea na matatizo. Moja kati ya mbinu ambayo adui huwa anaitumia wakati wa mapambano ni kuhakikisha na kufanya wewe uzoee matatizo, ni kuhakikisha nafanya wewe uzizoee zile shida na uone kama ni vitu vya kawaida. Wacha nikwambie hivi, wakati ambako bahari imetulia na inaonekana kabisa ni shwari, kaa ukijua kwamba kuna tsunami inakuja huko nyuma. Kwa hiyo adui huwa na tabia ya kutengenezea mazingira kuona kwamba unapitia nyakati ngumu, lakini anakuonyesha kwamba ni shwari, anakuonyesha kwamba ni amani, anataka uzoee tatizo, na wakati mwingine anakupa hadi mbinu za namna gani unaweza ukaishi wakati ambako unapitia hiyo hali ngumu ya maisha. Wacha nikwambie, umaskini sio kitu ya kuzoea, dhambi sio kitu ya kuzoea, magonjwa sio kitu ya kuzoea. Kataa kabisa mazoea na matatizo, kataa kabisa mazoea na shida. Adui huwa anafanya haya yote ili sisi tusio na nafasi ya kuendelea kumtafuta Mungu, ili sisi tusio na nafasi ya kuendelea kutafuta suluhu ya matatizo tulionayo. Ni mpumbavu tu ambaye anapata amani pindi ambako bado anapitia matatizo. Wacha niseme hivi, maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Njia pekee ya ushindi katika vita unazopitia ni kumpinga shetani na kazi zake, ni kumkataa shetani pamoja na mbinu zote ambazo anatumia. Na moja kati ya mbinu ambayo anatumia ni kufanya uwe na utulivu wakati ambako unapitia shida, wakati ambako hujapata majibu ya matatizo yako, yeye anakuwekea utulivu kiasi kwamba hautakuwa nafasi ya kuendelea kutafuta majibu ya tatizo lako. Kataa kabisa kuwa na mazoea na matatizo, kataa kabisa kuwa na mazoea na shida. Kuna kauli ya mtaa inasema kwamba maisha ndiyo haya haya, lakini sisi tunamtegemea Kristo tunasema maisha siyo haya haya. Kuna kule ambako Kristo amekusudia kutupeleka. Ndio maana maandiko yanasema hivi, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu ambayo sio yaweza. Nataka nikwambie kwamba acha mazoea na matatizo. Amen.